If it's your first time visiting our YouTube channel Focus Digital, consider subscribing so that you won't miss other life-changing videos like this. We love you. Let's proceed. Naam. Pengine umeajiriwa au pengine unawaza kuajiriwa kutafuta kazi ambayo kidogo itaingiza chochote mfukoni kwako na kuweka kitu chochote mezani kwako. Lakini ninaomba ufahamu hili swala kwamba kuna sheria ambayo ipo na imeandikwa katika vitabu vya sheria nchini Tanzania ambayo inawatesa sana waajiriwa wote. Mwajiriwa yoyote anateswa na sheria hii hapa, na sheria hii kiukweli ni sheria usiyoijua kwa mwajiriwa yoyote. Twende sasa. Kwa mujibu wa sheria ya makosa ya jinai na kanuni za adhabu sura ya 16 Tanzania, ni kosa kwa mtu yoyote ambaye ameajiriwa kuzurula zurula ovyo au kuzubaazubaa kazini, kulala na kutofanya kazi ipasavyo, pia kutumia muda mwingi kufanya kazi zake binafsi kuliko kazi za ofisini. Narudia, kwa mujibu wa sheria ya makosa ya jinai na kanuni za adhabu sura ya 16 Tanzania, ni kosa kwa mtu yoyote ambaye ameajiriwa kuzurura zurura ovyo au kuzubaazubaa kazini, kulala na kutofanya kazi ipasavyo, pia kutumia muda mwingi kufanya kazi zake binafsi kuliko kufanya kazi za ofisi. Mtu ambaye atagundulika amefanya haya anaweza kuhukumiwa kwenda jela miezi 3, faini au vyote kwa pamoja. Hii ilitolewa na mwanasheria Hamza Jabir kwamba mtu ambaye atagundulika amefanya haya anaweza kuhukumiwa kwenda jela miezi 3, faini au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo jipange ndugu yangu kwamba kwa mujibu wa sheria ya makosa ya jinai na kanuni za adhabu sura ya 16 Tanzania, ni kosa kwa mtu yoyote ambaye ameajiriwa kuzurazura ovyo au kuzubaazubaa kazini, kulala au kutofanya kazi ipasavyo, pia kutumia muda mwingi kufanya kazi zake binafsi kuliko kazi za ofisini. Ninaamini kuwa utakuwa umesikia huu ujumbe mzuri. Hebu watumie na wengine pia ambao wanatafuta kazi au wapo kazini, wajue ni wajibu gani ambao wanatakiwa kuwa nao. Huu ni wajibu mkubwa kwa mtu yoyote aliyeajiriwa. Kazi yangu mimi ni kukufikishia wewe taarifa ambayo itayabadilisha maisha yako. Ndani ya Focus Digital, Focus Group, Focus Media, tunakupenda na chaneli hapa itayabadilisha maisha yako. Keep in touch now.
Ujamaa umetisha kumlua wewe, njoo subscribe channel hiyo, ingia, unachelewa nini? Ingia Focus Digital, tia comment, like, usisahau kusubscribe Focus Digital. Unafeli wapi wewe?
If it's your first time visiting our YouTube channel Focus Digital, consider subscribing so that you won't miss other life-changing videos like this. We love you. Let's proceed.